Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Naitwa Somo Jumanne, mshabiki wa timu ya Yanga.
Yanga. Jana tumeona ameweza kupata alama tatu ambazo zimewafanikisha kuweza kukaa kileleni. Kwanza mmeipokeaje alama tatu hizi na sasa hali ya kileleni ikoje?
Sisi tumeipokea vizuri. Tunamshukuru Mungu, jana mechi imeisha salama, tumeshinda, tumerudi kileleni na tukiwa tumebakiza mchezo mmoja ambao utatupeleka juu zaidi endapo tutashinda.
Tumeona kwenye mchezo wa jana kipindi cha kwanza ngoma ni ngumu, kipindi cha pili dakika za mwishoni, dakika 89 Faisal Salum anaweza kuweka mpira wavuni. Ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu wa jana, kwanza Tanzania Prison ni timu kubwa na ni timu bora. Kwa hiyo Yanga tuliingia tukijua kabisa hii ni timu, mechi itakuwa ngumu kulingana na zawadi walizokuwa wamewekewa mbalimbali, kwamba wakitoa sare watapata milioni 10 na wakishinda watapata milioni 20. Kwa hiyo waliingia wakiwa wanakania, wakiwa wanajua kabisa wanakuja kupata matokeo au watoe sare wapate hizo milioni 10. Lakini kwa ubora wa timu ya Yanga, Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri kama wakina Faisal, ndio maana tuliona tukafanya vile mpaka tukapata goli. Kwa hiyo ni juhudi ya wachezaji wa Yanga na ni timu bora Yanga.
Tumeona jana Yanga ameweza kwenye benchi la ufundi Nabi hayupo, yupo Cedric Kaze, na tumeona kikosi ambacho alianza nacho. Mashabiki wa Yanga baadhi walikuwa wanalalamika wachezaji ambao Cedric Kaze ameanza nao. Kwako hii ikoje hii?
Kwangu Cedric Kaze ni kocha msaidizi na anapokea maelekezo kutoka kwa kocha mkuu ambaye ni Nabi. Kwa hiyo kwa kikosi alichoanza nacho ni kikosi bora. Ni kikosi bora, ndio maana tumeweza kupata matokeo sahihi.
Mlifeli wapi sasa kuweza kupata matokeo katika kipindi cha kwanza au dakika za mwanzoni? Yanga mlifeli wapi jana?
Yanga kufeli pale hatukufeli kwa sababu wale waliingia wakiwa wamekania. Maana yake waliingia wakiwa wanataka wapate alama moja au alama tatu. Wameshawekewa zawadi. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu na Tanzania Prison wana wachezaji wazuri. Ndio maana ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza kupata bao.
Jana tumeweza kuona amecheza bila Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Pengo lake lipo asilimia ngapi kwenye mchezo wa jana?
Pengo la Fiston Kalala Mayele ni pengo kubwa. Pengo lake ni pengo kubwa kwa sababu yeye ndio striker namba 9 tunamtegemea pale. Na bila yeye kwa kweli mechi huwa inakuwa ngumu kwa upande wetu kidogo.
Kwa unashauri nini sasa uongozi, hususani tunaelekea tarehe 15 dirisha dogo linafunguliwa la usajili?
Mimi nilichokuwa na ushauri uongozi wa Yanga na benchi la ufundi wa Yanga lingetutafuta kwanza namba 9 mbadala wa Mayele ambaye atakuwa anasaidiana na Mayele, mwenye uwezo kama Mayele au anayeweza kumshinda Mayele. Alafu tutafutie na beki 5 atakayekuja kwa badala ya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Jana tumeona ameweza kuingia Bernard Morrison katika dakika za mwishoni mwishoni, lakini impact yake imeonekana kama ni kubwa. Una ushauri nini benchi la ufundi kwa Bernard Morrison?
Mimi benchi la ufundi naweza nikalishauri Bernard Morrison ni mchezaji mkubwa. Bernard Morrison ni mchezaji mwenye fitness kubwa. Ningeshauri wao wanamuanzisha mapema, kama kipindi cha kwanza, asipoanza kipindi cha kwanza akitokea benchi au anaingia dakika za mapema, ingekuwa bora zaidi.
Sawa, neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Neno la mwisho, waendelee kushabikia timu yetu ya Yanga, waendelee kutupa nguvu, sisi ndio timu kubwa ili tuweze kuchukua ubingwa.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.